Ndizo sauti ambazo zinakualika kwenye mingi ya miji, kila mmoja akiwarai watakaokuwa wanunuzi wake kumfaa kwa jua, atawafaa kivulini. Ruth, Francis na Daniel wanapiga mikiki yao ya kila siku angalau kupata shilingi. Wako kazini, eneo lao la kazi ni popote panapo wapita njia. Jua kali linawafika utosini, lakini si hoja. Wamepiga moyo konde na kuchuuza maji, soda, saa, pochi, vifuli na bidhaa nyinginezo zaidi ya miaka 10 sasa.
Kazi ni ngumu kupatikana. Unajaribu ile kazi ya utapata capital ya rahisi haraka haraka ndio upate kujimanage.
Nauza soda, switi na hii kazi kupika hapo imenisaidia.
Kazi yangu ni ya kuuza mayai na smoky. Na hii ndio kazi yangu, na kulingana na vyenye huwa nafanya hii kazi yangu, naona hii kazi iko sawa, hakuna haja ya kutafuta kazi ingine.
Wamejifunga kibwebwe kutawala katika kazi hii ya uchuuzi.
Unajua mpaka uridhike na ile maisha iko, ile kitu Mungu amekubariki nayo, mpaka uridhike na hiyo. Akikubariki na kitu kubwa, si unasonga mbele tu. Ukikosa, si unaendelea tu na ile ya kawaida. Bora nione watoto wangu wamesoma, nikipata ingine kubwa ni sawa. Ikikosekana sinaendelea tu na ile ya kawaida. Juu mpaji ni Mungu. Kuvumilia tu ndio ona ni ingine. Ukipata customer ile umepata unashukuru Mungu. Kikosekana ingine tu unatulia.
Alipopigwa kalamu Daniel Wambua, hapo ndipo mambo yaligeuka na kuzamia katika kazi ya kuchuuza.
Nilifika hapa Machakos mwezi wa kwanza ukiisha. Sasa nikatafuta kazi, nikapata kazi kidogo tu ya hotel, ikaingilia mashida, nikilipa bei dogo sana. Na sasa hii mambo ya corona ikaingia, hiyo kazi ikaisha, nikaenda nikarudi kwa nyumba. Sasa nilikuwa kwa mfuko nilikuwa na pesa kidogo sana. Sasa hiyo pesa ndio nilifikiria nikaanza hii kazi.
Kwake ni uipende kazi yako ndio uzalendo.
Watu huwa nakuongeleza na kuambia sasa hii ni kazi gani umeanza? Hii ni kazi nini? Sasa uliona hii ndio itakusaidia. Mimi nikamwambia hakuna shida, ni kazi yangu niliamua hiyo. Na nikamwambia asante kwa vile umeniambia, lakini mimi nimeamua hii ni kazi yangu na nitafanya.
Kama kazi zingine, kazi hii pia ina manufaa yake.
Inanisaidia kulipa nyumba, kusaidia wale wandugu wengine wangu wako nyuma yangu huko nyumbani kwa masomo. Inasaidia kwa mahitaji yangu mingi sana.
Nisaidia niko ndikuwa na watoto nikasomesa na nikaachwa na brother yangu. Brother yangu ameniachia watoto wanne na amekuba. Sasa ndiye ni mimi anategemea.
Ndiyo, wamezamia katika kazi hii, ila nilitaka kujua ni upi uhusiano wao na wateja.
Kazi yangu ni kuuza na kukutana na customer wa aina mingi. Wengine wananitusi, wengine wanaona hii kazi inafanya si nzuri, lakini hata kama hivyo mimi nawashukulia tu vizuri, ninawajibu vizuri, ninawaambia tu si ninunulieni na Mungu atawabariki. Sasa vile naongea nakutana na wengine wanaongea vibaya, lakini mimi nawaongelesha vizuri juu najua ni customer na ni wao natarajia wanipee pesa.
Saa ingine mpaka umsome akili yake haraka haraka na unamuelewa na unapita tu. Ndio unapata mtu kama ako na madharau kwa kazi, unaongea na yeye tu mzuri, akikataa unawachana na yeye.
Wanapokamilisha juhudi leo hii, watakuwa wamejaribu. Waliuasi ukungu, wakatoka kujitafutia riziki na wana matumaini kwamba ipo siku. Joy Nzula, Undugu TV.